Yes, kama vipi bana, tumekuja tena kitaani hapa on the spot, na leo tuko na Ashley mwenyewe. Atakuwa anapiga story nyingi sana ambazo unafaa kuzijua, alafu unafuatilia pia YouTube channel yetu at Mo Radio KE kwenye mazuri kama haya, magoodies kama haya, exclusive interviews za wasanii wote kutoka pwani, wa producers, content creators unaipata. Kama vipi, mimi ni Gubwize kwenye kamera, naitwa Anthony Harusi. Inakuaje?
Mambo poa, ni aje?
Mambo poa.
Poa.
Bwana, mimi niko fresh sana. Anaitwa Ashley Changanya Hitmaker. Ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah.
Kuna ngoma pia sasa hivi inaitwa Tena na Tena.
Tena na tena.
Kuna Pewa ama ni Pewa?
Yeah, kuna Pewa na kuna Tena na Tena. Yeah.
Bwana umefanya kazi nyingi sana na ni kwa muda mfupi sana umeingia kwenye hili game. Labda umejifunza nini tangu uanze kuingia kwenye huu usanii?
Nimejifunza mambo mengi sana na nashukuru sana.
Aha.
Yeah.
Yapo machache ameweza kutuambia ili msanii mwingine ambaye hajaingia pia aweze kujifunza kabla aingie.
Yeah, ukiingia kwenye game inakuwa yani it's so hard. Yani unaona morali paka ina morali una lose tamaa, lakini ukishaingia uko na bidii mambo yanakwenda poa.
Okay. Okay, kuna female DJ ambaye nimeona sasa hivi, sitaki kumtaja, amepost kwenye mtandao wake wa TikTok na Instagram kwamba wasichana mademu wengi ambao kwenye entertainment industry wanakatiwa sana, kwa ni balaa. Yaani akijulikana ni msanii anakatiwa ajabu, kama ni DJ anakatiwa sana. Yaani bora tu ni msichana kwenye sanaa anakatiwa sana. Hii challenge ishaikupata kweli?
Kukatiwa ni lazima.
Ah, lazima. Kwa hivyo mimi ndo nachelewa, sio?
Kukatiwa ni lazima, kukatiwa ni lazima.
Ehe.
Ni mambo ya kawaida tu hayo.
Ah, unaichukulia sio umeingia studio producer na kukatia kwanza before kufanyia kazi, na labda ukataa nafanyia kazi mbovu.
Producer kukukatia, it's either you ni maelewano yako na producer. Kama umempenda producer fine, kama hujampenda asikulazimishe.
Ehe. Au sio?
Yeah.
Eh bwana, sasa hivi tunasikia ama naona kwenye mitandao kwamba kuna Ash Records. Hii ni gani?
Okay, Ash Records ni ilikuwa imetokana na Dallaz Records.
Okay.
Yeah. So no more Dallaz Records, saini Ash Records.
Okay.
Yeah. Ash Records ime replace Dallaz Records.
Ah, okay, management ya Ash Records ndio gani yani kwa ufupi?
Yeah.
Ya Ash Records eh.
Management, yeah.
Maanake Dallaz umesema imereplace ni kama kitu kama hiyo.
So management ya Ash Records, as you can see, I'm the CEO of Ash Records.
Okay.
Yeah.
Ah, na sasa producer wa Ash Records ni yule yule wa Dallaz, alafu Dallaz pia naye yuko wapi, vitu kama hivyo.
Okay, Dallaz mimi na nilichukua kiufupi, nilinunua Dallaz Records, yeah.
Okay. Oh, kununua ama kuchukua? Oh, okay. Kila kitu pale Dallaz Records.
Kila kitu, yani kila kitu
Hela ngapi hivi hamna hamna?
usijali. Yani nilichukua kila kitu hivyo hivyo, producer, kila kitu yani, yeah.
Eh. Ah, okay.
Yani ni msitu tu umebadilika, lakini wanyama ni wale wale.
Ah, naam, nimeona pia kwamba kuna jamaa hivi watakuwa labda ni wasanii wako ama atakuwa ni bodyguards wako ama atakuwa ni nani wako, maana tuko nao hapa hivi.
Ah, ni wasanii wangu wa karibu sana.
Ehe.
Yeah, mmoja ni mimi anajulikana kama anaweza sema mwenyewe.
Ah, yeye mwenyewe aseme. Yeye mwenyewe aseme bro, unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Maarufu Music.
Ah, Maarufu Music.
Yeah.
Ah, we bosi wako pia ni Ashley ama ni msanii mwenzako?
Ndo hivyo. Ndo bosi wangu.
Ah, ndo bosi sio?
Ndo huyo.
Alafu bro pia
Yo, mi najulikana kama Danzuki aka The Slogan Man.
The Slogan Man, pia msanii wa Ashley.
Yeah. Mi ni msanii wa Ashley.
Mwanangu, umeona tukija hivi tumewapita pale. Nikamwambia huyu jamaa, hawa jamaa ni wasanii bila hata kuuliza. Muonekano wa usanii upo.
Au sio?
Au sio?
Asante.
Sasa bado kazi sasa zionekane, au sio?
Yeah.
Sasa wasanii wako bado unapangia nini Ashley?
A lot more is coming. As you can see, Dallaz ilikuwa kule, tumeamini, nimefanya bidii juu nikahamisha kule Kisauni, nimeleta maeneo ya Bamburi hapa Lexo. So bado mambo mengi nyinyi, yani tegemeeni, yani kuna mambo mengi ya jamaa kubwa sana.
Sasa Ashley, kwamba wewe ni msanii na pia kuna wasanii wenzako ambao una manage, wakati wewe pia bado unatafuta soko. Unajua kama Diamond yeye yuko na soko, yuko na watu ambao wamemzingira, kuna timu kubwa, ndio maana ametafuta wengine wana grow. Wewe pia bado uko una grow na tayari sasa hivi ushatafuta wasanii. Wewe ni kwamba wasanii wanaweza kukuoverlap wakakufunika wewe mwenyewe?
It's okay, bora sasa ni watoto wangu, sina shida. Kwani mtoto akigrow kuna shida gani?
Okay.
Si watoto wana grow ili wasaidie wazazi wao.
Haya, hapo hapo kwa wasanii uliangalia criteria gani ndio ukachukua jamaa wawili na si wengine ukawaacha?
Ati sorry?
Uliangalia nini ukasema by the way hapa Slogan Man anaweza bana mimi kuwa naye, na kuna mwingine ambaye pia ni kama Slogan Man ukamwacha? Is it uko umetoka nao mbali, umetoka kuna vitu umefanya nao uliona mahali ama ilikuwaje kuwaje?
Naangalia vipi? Ya venye nimesema hapo mwanzoni, wasanii wote walikuwa pale Dallaz, Sijaacha hata mmoja.
Okay.
Yaani kama kuna simba alikuwa pale, bado yuko.
Eh.
Kama kuna chui alikuwa pale, bado yuko.
Oh. Ah, okay.
Yeah, sijaacha mtu.
Tuende kwa masuala ya muziki. Sasa hivi bana, muziki unabadilika sana na wasanii wengi wanafanya muziki na mambo mengi pia, yaani wanatumia hela nyingi sana kuinvest kwenye muziki, hususan kwenye masuala ya kiki na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi ukiangalia hata kwenye YouTube ngoma zina trend ni za wasanii ambao wako na showbiz kibao. Wewe kama Ash, labda maoni yako ni gani, mpango wako ni gani pia ku make sure unakaa pale juu ya game kila time, watu wanakuzungumzia Mombasa, Nairobi, kila mahali?
Najua ukiwa na pesa kila kitu ni rahisi sana.
Okay.
Yeah. But kama una pesa sasa utafanya nini? Na utumie content zako zifurahishe watu tu.
Kwa hivyo namaanisha
Ukiwa na pesa kila kitu ni rahisi.
hawa wako na pesa wanafanya hayo. Ashley, utafanyaje? Utatumia content ama utatumia pesa?
Zote.
Bwana, tuko na Ash. Labda kitu gani ambacho ungependa kuambia wasanii ambao sasa hivi ndio wanachipuka ama wanaingia kwenye game, hususan wasanii wa kike, kwa sababu wasanii wa kike hapa Coast naweza nikawahesabu, yaani sio wengi kabisa. Wakati tunajua wao kuna sauti nzuri pia kuna vipaji, lakini wengi wamekaa chini ya maji. Unaweza kuambia nini ili nao waweze kutamani kuwa kama Ashley?
Sahii kuna Ash Records na CEO ni Dem na ni mimi.
Yeah.
So mimi sahii sitaki kusikia ile maswala ati wasanii wa kike sijui wanadhulumiwa. Hapana, nataka niwashike mkono hata wale bora tu msanii ana kipaji, nimependa talent yake, mimi niko radhi kuwashika mkono.
Okay.
Yeah, ili niwasaidie.
Asante sana. Labda lingine la kuambia general wale ambao wanakufuatilia pia mziki wako, unaweza kuambia kitu gani?
Endeleeni tu kunisupport, mimi napenda support yenu sababu mtu mmoja, yani we need each other to grow.
Okay.
Yeah, so mi napenda tu support yenu, ni support, I will support you guys. Yeah.
Bana ni Ashley mwenye Ash Records sasa hivi unaambiwa imehama Kisauni, iko Bamburi hapa, alafu wanyama ni wale wale. Kila mtu ni yule yule. Ash Records sasa hivi ipo Bamburi. Kama ni msanii usikae sana nyumbani ukosa mahali wa kurekodi ngoma zako, njoo Bamburi ufanyiwe majambo zina Dallaz mwenyewe wako pale akina.
Leso.
Umesema Dallaz pia bado uko kwa team, si ndio?
Bado yuko kwa team.
Ah, MED mwenyewe bado uko kwa team. Kwa hivyo unakuja unafanya muziki mzuri alafu tuna support wote ili mradi tu vipaji vyetu bana viweze kukua zaidi.
Yeah.
Subscribe, tufuatilie pia kwenye account zake at Ashley Ashley Queen kwenye Instagram, Facebook,
Ashley Queen. Ashley Queen, Ashley Music, TikTok Ashley Queen, yeah.
TikTok. Ash Records pia iko na pages tayari sasa hivi.
Yeah, iko.
Ah, unafuatilia
Page inaitwa Ash Music.
Ash Music pia kila mahali.
Yeah.
Mo Radio KE pia itakuwa inapendeza sana pale, utapata exclusive kama hizi. Tutakuja tena kumtafuta tuone kunaendaje, wale wasanii wake wote tutafanyia interview na the on the spot. Mimi ni Ugebwize kwenye kamera, Anthony Harusi. Santa.